Ukirobi na kwa mtandao wa YouTube ni TV47 Live. Tunaanza moja kwa moja. Tunaanza na taarifa ambapo washukiwa wawili wamefikishwa katika mahakama ya Garsen katika kaunti ndogo ya Tana Delta katika kaunti ya Tana River kwa madai ya kujihusisha na biashara ya pembe za ndovu kinyume na sheria la shirika la kulinda wanyama wa pori nchini KWS. Washukiwa hao wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 na mbadala wa shilingi 500,000 kila mmoja. Kesi hiyo itatajwa tarehe 2 mwezi wa Oktoba mwaka huu.
Emmanuel Kazungu Bilia.
Prosecutor, are you expecting a witness? Is this one called Shamsan Faud?
Your Honor, the Shamsan Faud is the surety.
Okay, let's proceed with the plea.
Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba kaunti ya Embu hapo jana